Speaking during the Senate proceedings, Senator Wakoli decried years of neglect for Mount Elgon constituency, saying the region has lagged behind in development due to inadequate investment in essential infrastructure, particularly roads, healthcare, and access to clean water.
Eneo bunge la Mlima Elgon na maeneo bunge ambayo yanapakana na Mlima Elgon kihistoria na kimaendeleo yalikuwa yamewachwa nyuma, na ni lazima wanapoweka fedha katika bajeti, na jinsi nimeshukuru kamati imenukuu eneo la Mlima Elgon, lazima wajue kwamba miundombinu ambayo imo katika Mlima Elgon si nzuri, afya, barabara, maji na kadhalika.
Wakoli expressed firm support for the revenue allocation bill currently before the Senate, advocating for an increase in the equitable share to counties. He emphasized that more funds should be channeled to marginalized constituencies like Mount Elgon to bridge the development gap.
Sisi watu wa Bungoma tunashukuru kidogo tumepata, lakini tunasema tunahitaji fedha zaidi. Wanapogawa muda mwingine, tunataka kuona ipande kutoka milioni 95 ije kama bilioni jinsi kaunti zingine zinapata.
Recently, residents from Mount Elgon constituency lamented that the poor state of the road has dealt a heavy blow to the region's economy, which largely depends on agriculture. They expressed frustration that several other development projects in the area have stalled, blaming local leaders for failing to effectively represent their interests.
Nataka niulize hivi viongozi, kwani hii barabara iliwakosea nini? Hii barabara ilikosea nini viongozi? Hawataki kutengeneza hii barabara. Tunaongea na machungu sana kwa sababu tunataka hii barabara itengenezwe. Tunaumia sana.
Rais wetu, sisi tunajua hakuna mtu anatuwakilisha sisi, ndio hii maneno yetu iweze kukufikia, lakini kupitia mimi bwana rais, na kuomba tafadhali tutimizie tu haki yetu ya kutuundia barabara.
However, the senator issued a stern warning to county governors against the misuse of public funds. He urged county government to prioritize local residents, especially contractors and skilled youth, when implementing development projects, ensuring that benefits of devolution are felt at the grassroots.
Lazima tufuatilie tujue miradi gani inatekelezwa na serikali za kaunti, wanahusisha wananchi katika kutekelezaji miradi hii, na iwapo miradi hii inaafiki matarajio ya wapiga kura ama wanaoishi katika maeneo haya.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.